Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi nimetokea Mwanza.
Mwanza. Aha, okay. Unajisikiaje kuwepo mahali hapa?
Najisikia vizuri, nimefunguliwa. Nimefunguliwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Unamwambia nini mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Sasa hivi namwambia mtu anayenitazama ajitahidi kuja kufunguliwa na familia yake kama mimi nilivyofunguliwa na familia yangu.
Ni kitu gani cha tofauti ambacho haukukitegemea kukipata siku ya leo? Yaani ambacho umetoka Mwanza umekuja Dar es Salaam Malamba Mawili kwa mtumishi wa Mungu Prophet Vincent. Ni kitu gani ambacho haukutegemea kama kingetokea siku ya leo?
Kitu ambacho sikutegemea kama kitatokea siku ya leo, amani.
Amani. Kwa hiyo umepata amani.
Nimepata amani.
Aha, okay. Na umejisikiaje baada ya kukaa na nabii kuongea naye uso kwa uso?
Nimejisikia vizuri kwa sababu kila nilichokuwa nikimueleza anasema kabisa kwamba yeye alichokuwa ananieleza bila kumwambia chochote yani. Mimi sijasema chochote ila nabii akawa ananieleza na mimi nikawa navuta kumbukumbu, naona ni kumbukumbu zile zile za zamani.
Alikuwa anakukumbusha yale mambo ya zamani ambayo ulishayasahau. Lakini
yeye akawa anayakumbuka na akawa anayaona, ananioji kwamba hiki na hiki kilitokeaje, hiki na hiki kilitokeaje, yani hivyo.
Haujapata mshangao kwa nini huyu mtu ni mtu wa namna gani ameweza kukumbuka mambo?
Mshangao lazima ushangae. Mshangao lazima ushangae.
Basi Mungu akubariki mama. Unamwambiaje mtu anayekutazama sasa hivi?
Mtu anayenitazama, mimi namwambia watu wenye matatizo ni wengi. Waje tu wakakombolewe.
Basi Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Amina.